Kaja Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kumtazama pacha wake. Mambo vipi?
Mambo poa.
Zuka.
Zuka mwingi.
Ngoja sauti kidogo bwana Onana bwana. Una wasiwasi nini na mechi ya leo?
Mambo poa. Nimefunga.
Safari yako kutoka Tanga mpaka Dar es Salaam ilikuwaje kwanza?
Kwanza namshukuru Mungu kwa kunifikisha salama. Maana sikutegemea kwamba nitafika salama, lakini kwa uwezo wake Allah nimefika.
Unakuja kuitazama Simba ikiwa inataka kuweka mguu mmoja mbele kwa maana ya kupata ushindi kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa ili kwenda kusonga mbele kwenye nusu fainali. Unakionaje kikosi chako?
Kikosi kiko vizuri, sina wasiwasi nacho. Tumejiandaa kwa ajili ya mchezo mzuri wa leo. Yeah.
Niliona baada ya Simba kuja Tanga na wewe kukutana na Onana ulikuwa na shangwe fulani hivi ambayo lilikuwepo pale, au sio bana? Mlizungumza nini na Onana?
Nilifurahi kwa sababu nilikutana na pacha yangu, ndugu yangu, brother yangu. Kwa hiyo yani nilifurahi sana kumuona na yeye pia akafurahi kuniona pia, nikawa niko naye mwanzo mwisho.
Kuna siri gani kubwa ambayo watazamaji au wanahabari hawakuipata kutoka kwako, mazungumzo mliofanya mkiwa wawili?
Hayo yalikuwa siri. Mengi mengi siwezi nikazungumza hapa. Yeah.
Na hii staili yako ya nywele ulitumia muda gani mpaka kuiweka sawa sawa na Onana?
Haijachukua muda mwingi sana, lakini iligharimu kwa sababu ilivuta muda kujitengeneza hivi. Haijachukua muda sana, lakini kidogo kujitengeneza ilichukua yani masaa nini, kujiwekeza nini, ndevu zikuwe vizuri, kuzifuatilia.
Miguuni ipo? Mpira upo?
Hapa miss
Ha?
Kama kawaida hapo.
Mpira upo humu?
Hapo kama kawaida.
mbona mwaniongelea?
Wanasema mbona mnamuongelea?
Hapo kama kawaida. Ngozi ipo hapo.
Ngozi lipo.
Ngozi lipo hapo.
Anacheza namba ngapi?
Huyu hapa si namba 7 mgongoni, unaiona hii? Uioni? Sio 7 namba tu.
Onana.
7 yenyewe hadi ya uwanjani. Ndio hii.
Mwanangu anatokea pembeni.
Hii ndio yenyewe. Si unajua zile kevu zake? Utaenjoy ile utakapo.
Tumetoka mbali, tumetoka Tanga, tumekuja hapa, tumekuja kuonyesha kwamba sisi tunaonana.
Onana, Wamba amekusindikiza uje kuonana na pacha wako, na leo ni mechi kubwa bwana. Au sema na Simba wanawakaribisha Al Ahly hapa, na ni timu ambazo zimekutana mara nyingi, lakini ubavu wao unaonekana kama uko sawa. Wewe kwa maono yako na mtoto wa Tanga, najua Tanga kuna vitu vingi, labda ushaitazama hii mechi. Umeitazama, umeonaje kama ushindi wake ni wangapi?
Yani mechi leo na imani kwamba Simba atashinda. Sina wasiwasi na Simba, wachezaji mimi nawafahamu vizuri, kwa hiyo wategemee tu mashabiki kuletewa ushindi.
Kitu ambacho nakijua mimi, japo ni siri sana kwako, ni wewe ni mwanamuziki.
Yeah.
Unaimba muziki wa namna gani?
Muziki yote.
Hebu piga akapela moja yoyote ambayo unaipenda wewe. Kama likiwa la Simba, likiwa la Yanga, utajua wewe.
Hizo nishaimba sana hizo. Sasa
Piga ile ambayo hujawahi kuipiga.
Kangamoko toka mbele, mwagia maji. Waloe, angusha moja moja kwa mikogo iteleze. Kaza msuri, fungua zipu, jiachie, cheza ngoma. Mtoto kawaka kapandisha mzuka, jiachie, niteteme, pandisha juu kwa mikogo niguse.
Wewe ndio unaitwa Onana, Onana mpira mziki.
Hatari sana hiyo.
Bwana huyu hapa ni Onana, amekuja kuonana na pacha wake uwanja wa Benjamin William Mkapa. Jamani, kwa pamoja piga kelele. Wanyamwezi wamefunga safari kutoka Tanga mpaka Dar es Salaam kwenye mechi kubwa Simba dhidi ya Al Ahly ambayo inakaribia kupigwa majira ya saa 3 usiku, na sasa hivi ndio muonekano wa nje ya uwanja. Mimi ni Gabi Mtanzania wa Global TV na nyuma ya kamera naitwa Master Zakaria Gamondi ambaye ndio anasababisha ile picha ambayo imenyoka kama lula. Lakini Onana, swali langu la mwisho, watu wamesema mashabiki wa Simba na Yanga wameungana kwenye mechi za kimataifa. Unaionaje mechi ya kesho Yanga akiwa anawakaribisha Mamelodi Sundowns kutoka South Africa?
Halo, hilo mimi silijui kwamba wameungana. Mimi si ndio wananiambia wewe.
Wewe hujui kabisa Onana?
Mimi sijui.
Hujui kama kuna solidarity?
Sisi tunajua kuhusu Simba tu.
Sisi tunajua Simba tu, lakini masuala ya muungano sijui.
Hayo ndo maneno baba, piga kelele kidogo.
Onana akakataa kabisa masuala ya kuungana. Kwa hiyo Onana ni si mambo ya Yanga.
Simba achana nayo.
Bana anasema mambo ya Yanga achana nao, watajua wenyewe. Mimi ni nani? Mimi nasepa bana. Huyu hapa nimekutana.